ZumaridiNews TV.
Naamini nimeiandaa roho yako vizuri, nimekufundisha vizuri, nimekuelewesha vizuri. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Tunatembea na vitu vingapi? Vitatu. Amina, haleluya. Neno, sadaka na maombi, na ndivyo tunakoelekea mpaka tunapokwenda kumpokea mtoto ambaye ni mwanga. Tujikite katika mihimili hii mitatu, na lazima tutapokea mwanga, na lazima tutampokea mtoto, na lazima tutapokea mavazi. Hapata kuwa na kitu chochote cha kuzuia. Masihi wa Agano la Saba, na kuomba Baba ukasimame sasa kwa habari ya kusema na wanao, kwa habari ya kusema na wanao, ukatembee ndani ya roho zao, ukawajuze, nami nikajue Baba, bado nina uhitaji mkubwa ndani ya roho yangu. Asante Mwokozi, shangilie Mungu wetu, shangilie sana. Karibu Masihi wa Agano la Saba. Shangilia mwanadamu, shangilia, shangilia Mungu wetu, shangilia mtawala.
Ainuliwe Baba yetu Mungu wetu chini ya jua. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Basi watumishi wa Mungu, nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, watumishi wa Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia mbele za Mungu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Sijasimama hapa kwa ufahamu wangu au kwa akili ya kibinadamu, ni kwa neema ya Mungu tu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Tumekuja hapa wote kwa habari ya kuseminishwa. Mbele yetu kuna maombi. Atukuze Mfalme. Tuna maombi kila Ijumaa. Tuna maombi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Kila Ijumaa. Jumatano semina, Ijumaa maombi. Jumatano semina, Ijumaa maombi, na mpaka Jumapili maombi ya kanisa zima na sio kuja ibada za katikati. Atukuze Mfalme Zumaridi. Mungu ni neno. Unapofundishwa neno, unachukua hatua ya kile ulichofundishwa. Halafu ukija kufanya maombi, unauelewa wa kimungu ndani yako kupitia Mungu, kupitia neno. Mungu anakuwa katikati yako. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mtawala Mungu chini ya jua. Pasipo neno Mungu hakufanya jambo lolote. Kwa hiyo na wewe unataka kutumika, unataka uwe mtumishi bora, sio bora mtumishi. Lazima upewe neno likae ndani yako. Utakuwa sheria za Mungu, toa sadaka ulivyokuwa unaongea mchungaji hapo. Zile sheria si neno hilo, zinasimamisha sheria. Unapewa neno, utaratibu wa Mungu, ili Mungu afanyeje? Mungu awe karibu na wewe. Unapewa ule utaratibu wa kuwa na Mungu karibu, ndipo unakuja kwenye maombi. Sema amina, haleluya. Amewapa sheria ngapi mchungaji? Sheria ya kwanza neno. Sheria ya pili maombi. Sheria ya tatu sadaka. Yes. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Neno ndiye Mungu. Ndio maana maandiko yameandikwa. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno litoka kwa Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu asiyekuwa na neno na maombi, huyo ni vyepesi. Wale wote wanaotolea kafara hawana neno. Wale wote wanaochukuliwa msukule wanahifadhiwa ndani ya majumba, hawana maombi, hawana neno, wana maneno, wana vifungu vya Bible, sio neno. Amen. Sema mimi naona ufalme wa Mungu. Hawana nini? Hawana neno. Hawana neno, wana maandiko.
Akija mchawi akielekezea kama ni wewe na kuchukua leo, usiwe tembea tu, osha vyombo saa hizi hapa, malizia hii siku ya leo. Inayofuatia utakuwa kwenye nyumba yangu chumba na utazika na mwili wako utazikwa au utavalisha mbwa. Anakuangalia unaosha vyombo, anakuangalia unafanya pita pita na unasalimia naye, anakwambia nisalimie tu leo ni halali yangu. Sema mtumishi wa Mungu. Wewe nisalimie tu. Jamani jirani upo, nipo. Wewe unaingia huko. Unafanya kazi zako zote ukisema nenda kwenye biashara zangu. Hey, jirani nikwambia, nilienda kwenye samaki eti samaki zimekuwa ngumu kweli. Yaani jamani hii tuombe tu Mungu. Kumbe amepanga kuchukua siku hiyo hiyo. Kwa mchezo wewe na mshetani wewe. Mnaongea habari za biashara kumbe wenzako akasema wewe niambie tu. Lakini leo kinachimbika bila jembe la kubeba. Wewe osha vyombo, fagia, fua. Lakini leo unakuwa mikononi mwangu. Kwa sababu anajua wewe ni mwepesi. Kwa sababu akimwangalia anamuona mwepesi. Katika roho hana kitu chochote. Kajaza maandiko, hata kama ungekuwa na maandiko Biblia nzima, yani maandiko sio neno. Anakusomea Biblia yote akiwa hivi. Soma Waefeso ngapi ngapi akiwa hana Bible hapo anaisoma hapa. Ukiambia nifunue na Malaki na Malaki anaifunua. Anaifunulia humu, haifunulia hapa kwenye Biblia, anaifunulia kwa hapa. Na anakusomea Malaki anamwambia anajisoma yote bila Biblia. Maandiko hayo. Lakini mchawi anapita, msukule anakwenda, kila kitu anafanywa na shetani. Kwa sababu ameweka maandiko sio neno. Anywe mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo neno la Mungu na neno la Mungu ili liitwe neno, lazima anayetoa neno awe ametumwa na Mungu. Neno linazaa baraka, neno linazaa uzima wa milele, neno linazaa ulinzi, neno linazaa mafanikio yako wewe, maana neno ndiye Mungu. Ukimwona mtu amechenga neno, huyu ameshikwa na shetani. Tena ameshikwa na shetani kwa kiwango cha ajabu sana. Anamshengesha kwenye neno, maana ndio kwenye kila kitu. Sio una Mungu, una maombi, huna neno. Ni sana mtu ambaye ana simu haina charge, lakini ana simu haifanyi kazi, kopo mpaka iingize charge ndio ipate mawasiliano. Ni sana mtu ana simu na charge lakini hana nini? Hana salio, mpaka apigiwe kupiga hawezi. Ayule mfalme Zumaridi. Neno la Mungu ndiyo Mungu. Unapolipokea lile neno, hata unapoingia kwenye maombi unapata power. Unakuwa na nguvu na deliverance ndani yako. Huna neno, huna kila kitu. Huna kila kitu. Ndio maana tumesema Jumatano tuwawekee neno. Ijumaa tuombe. Jumatano tuwapange vizuri, mtakao kuja mtaweka nguvu kwa wale ambao hawaji. Mkichanganyikana nguvu inapatikana. Tunapiga maombi. Ijumaa maombi. Jumatano tunawapa kwanza neno, tunawasugua. Ile Ijumaa tunapoingia kwenye maombi, maombi yanalipuka yanakuwa hivi. Anywe mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Ukiona mwanadamu anaonewa na shetani, anaonewa tu, yani mara kwa mara amepigwa kipande hiki, amepigwa hiki, kapigwa kimeingia, hana neno huyo. Ana makapi ila neno hana, ana maganda. Karanga huwezi ukala na ganda lake, lazima umenye kisha ule karanga. Nanasi huwezi kula nanasi na ganda lake, lazima umenye ule nanasi. Papai menya kwanza ndio kula. Mtu aliye na maandiko huyo ana karanga na maganda yake, ana nanasi na maganda yake, ana njugu na maganda yake, ana mihogo na maganda yake, ana mapapai na maganda yake. Hakuna nguvu ya Mungu hapo. Atukuzwe mfalme Ismaili. Hakuna nguvu ya Mungu hapo. Anayetoa neno ni aliyeteuliwa na Mungu, sio aliyosoma. Aliyeteuliwa na Mungu, huyo ndiye anakuwa na neno la kuweza kuwauisha wanadamu. Aliyeteuliwa Mungu. Mungu anawezaje kusema naye mtu anayejipeleka mwenyewe? Hivi Mungu ni wa mchezo? Mungu anaenda kumsomea Biblia? Eh? Mungu anateua kama mchawi anavyoteuliwa. Mchawi anateuliwa, anapewa uchawi katika roho akiwa amelala, anateuliwa na babu yake kwamba wewe utashika mikoba yangu ya kichawi. Huo ni uteuzi wa kiroho. Amen. Huo uteuzi wa kiroho. Bibi akikupenda unazaliwa na kupa jina lake, sababu anajua mikoba yake itakuja kwako. Babu akikupenda, mpeni jina langu na mheke huyu, kwa sababu mheke atakaa kwake. Eh? Mambo ya kiroho, unateuliwa, unabebeshwa mikoba, unateuliwa, sio kwenda kusomea uchawi. Uchawi unasomewa? Uchawi si ni roho? Amen. Uchawi hausomewi, bali uchawi ni roho, na uchawi unaipewa. Unaweza kuroga watu ovyo. Ndio maana mchawi anamroga tu mwenye elimu, kwa sababu elimu haihusikani na uchawi ulionao. Kama mimi na PhD huwezi kuniroga, mimi nina philosophy huwezi kuniroga. Nani amekwambia? Na elimu yako na ukubwa wako, hata kama umekuwa ni mkubwa wa dunia hii, nakwambia nakuja kukuroga mtoto miaka 2 na unakufa. Ile ni elimu nyingine ya roho, elimu ya kiroho. Roho inashibishwa ufalme wa giza, au roho inashibishwa ufalme wa Mungu. Ndipo anapopambana ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu na ufalme wa giza ndani ya mwanadamu ambaye ni mchawi. Sema mimi na mwana ufalme. Kwa unapolisikiliza neno lile neno, ufalme wa Mungu unakaa ndani yako kupitia neno la Mungu. Sema mimi na mwana ufalme. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yako kupitia kusikia. Huwezi ukawa na imani kama hujasikia. Imani inajengwa kupitia kusikia. Unaamini kwa sababu umesikia. Kama hujasikia utaamini nini hujasikia? Eh? Kupitia kusikia unaamini, maana umefundishwa na sikio lako limesikia, na Mungu amekupatia ufahamu mkubwa wa kimungu wa kuelewa. Eh? Sema mimi na mwana mfalme. Wanaorogwa ni wale wanaohudhuria ibada za sanamu. Hazina neno, zina maneno, zina maandiko na mavifungo ya Biblia ni makubwa ya Roma ya mwaka hadi mwaka. Hao ndio wanapitiwa pitiwa huko, wanapitiwa pitiwa huko. Eh? Wewe kila neno utashiba. Maana ndani ya neno kuna sheria ya Mungu unapewa. Eh? Ndani ya neno kuna maelekezo ambayo unapewa ndani ya neno. Ukiyafuata umemfuata Mungu. Ukiyakaidi ndipo shetani atakushughulikia, maana umeikaidi sauti ya Mungu na matamko ya Mungu. Shetani halali yako. Ainuliwe mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Neno ndiyo msingi. Pasipo neno tusingelikuwepo wanadamu hapa chini ya jua. Pasipo neno hata ipumzi na tusingekuwa nayo. Kila kitu, miti unaona inapepea pepea hii yote yote neno. Ndio neno la msingi sana kwa mwanadamu. Neno ndio kila kitu. Maombi tunapoyapeleka huku tumejaa neno, tunakwenda kupambana na ule ufalme wa giza na wale waliobebeshwa giza, tunakwenda kupigana nao sisi ambao tumebebeshwa nuru ya Mungu.
Sinaeleweka watumishi wa Mungu? Aiwe mfano. Tunapambana nao ambao wamebebeshwa giza na sisi tumebebeshwa mwanga. Adui yetu sisi ni yule ambaye ana giza, ndio adui yetu sisi, na ndiyo huyo ambaye anapambana na sisi kwa mabaya, aliyebebeshwa nini? Giza. Huyo ndio adui yetu sisi. Apewe sifa mfano. Kwa hiyo kama una neno, ina maana una Mungu. Ndio maana akija mchawi, kwa nini anashindwa? Kwa sababu una Mungu ambaye ni neno iko ndani nini yako. Amen. Kwa nini mchawi akienda kwa mwingine anachukua kama karanga? Kwa nini akija kwako anakuta kuna nguvu inampiga? Maana huyo nguvu ni Mungu ambaye yuko ndani yako. Na akishinda kufanya ya kwake, anakuja kimwili, binadamu kashindwa kiroho. Kwa hiyo anaanza kimwili kukutafuta kimwili, maana katika ulimwengu wa roho ameshindwa. Kwa hiyo anakuja kibinadamu akusumbue ili utoke katika eneo la roho ili akupate. Unafikiri kama sio Mungu tungezika wengi mno? Mchezo nini? Mnajua wingi ungeshakufa wengi. Adui anakutamani, lakini akikuangalia katika ulimwengu wa roho kwenye rada zake anakuta kitu kingine ndani ya roho yako. Umeona? Ndicho kinamfanya akate tamaa ya kukufanyia kibaya. Anakubainokora. Akishakubainoko anaangalia ndani yako kuna nini, uko sawa au hauko sawa. Akikuta uko sawa umejaa, anashindwa. Anakubainoko takutoa kafara. Huu mwezi wa makafara, mwezi wa 12 huu ni mwezi wa wachawi kuombwa. Wanaombwa wachawi, wanaombwa na ndugu zao, wanaombwa huko kuzimu, wanaombwa wazazi, wanaombwa ili waimarishe uchawi, mwaka kesho waendelee kuwanga wapate nguvu za mwaka tena. Wanaombwa. Sasa hivi yani kila sekta kichawi inaombwa sadaka. Iwe ni mamizimu yanaomba, iwe ni wachawi wanaomba, Freemason wanaomba, waganga wanaomba, unaona? Wanaomba ili wafunge mwaka vizuri ili wapate mwaka mpya na nguvu nyingine ambayo wametafuta mwaka huu mwishoni. Mwezi wa 12 tulionao huu mwezi huu na mpaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza kwenda hapo katikati wanatafuta nguvu. Wanaombwa kafara za kuwapeleka mwaka ule wote ambao tunauingia. Ndio unakuta mwezi wa 12 ajali nyingi, magonjwa mengi, majanga mengi, kwa sababu anakuwa anaombwa na yeye anataka kuendelea kuloga, anatoa. Anatoa ili azidi kuwanga, ili azidi kubarikiwa kwenye Freemason, ili azidi kupiga vipande viende aliye mganga. Wanaombwa wafunge mwaka kwa makafara. Wale ambao wanaabudu mizimu na wenyewe na kuomba masadaka na mizimu, wanatoa masadaka kama mbuzi, mang'ombe, manini, wanaabudu mizimu, wafunge mwaka vizuri, wanaombwa sadaka. Na ndio maana maombi ya Jumapili ni yafanya kama mambo makubwa, kwa sababu ni mwezi huu mbaya. Kuongoza watu wote hawa na watoto wote hawa, unafikiri mchezo wewe? Mpaka uvuke mwezi salama. Sio mchezo. Lazima ujipange kwa maombi kulifunika kanisa. Ainuliwe mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Maana sadaka ndizo zinazowawezesha kupata nguvu ya kufanya jambo fulani. Ili ukae kwenye kiti, toa sadaka. Ili upae kwenda Marekani, toa sadaka upate nguvu ya kwenda Marekani, kwenda kuangia kule au kukaa vikao vya Wachina na wazungu na nani. Toa. Kama hujatoa sadaka hujapata nguvu ya kwenda kukaa vikao China. Na wewe unataka uende China ukapaone China. Mchawi unamwaga, unapata nguvu ya kupeleka China.
Atukuze mfalme Zumaridi. Sadaka ndiyo nguvu ya kumfanya mchawi aweze kuitembelea dunia kwa sekunde moja. Ile lazima kwanza amwage sadaka ndipo apate nguvu ya kuisurvive dunia. Unafikiri shetani kwamba mpe tu dunia tu, wewe tembelea dunia uijue bila sadaka, mwaga kafara hapo ili upewe nguvu ya kutembea duniani. Nataka nitembee niende Marekani. Unatafuta nguvu ya Marekani, leta sadaka mama yako upate nguvu ya kwenda Marekani. Leta sadaka ya mtoto wako mpendaye upate nguvu ya kwenda Marekani. Ni vikao vya kichawi. Leta sadaka upate nguvu ya kwenda China. Wanamwaga ndio wanapata fursa ya kutembelea miji. Mpaka atoe kafara ndipo ipate nguvu ya kuweza kutembelea miji mikubwa na midogo. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo neno likikaa ndani ya mwanadamu amekaa Mungu. Na neno ndiyo linakuja kuzaa imani. Ukilipokea neno likakaa ndani yako linazaa imani. Umeona? Linazaa imani. Mtu asiyekuwa na neno ni vyepesi kubinuka. Amen. Ni vyepesi kubinuliwa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hana neno, hataki maelekezo, hataki ibada za katikati, hataki ibada, hataki yani na ile karama inakufa. Maana haina maji. Ukipanda mazao yako kwenye ardhi unategemea nini? Unategemea nini kabla ya kuvuna ili uvune? Maji. Kwa hiyo maji usipoyapata unavuna? Hauvuni. Mpaka yawepo maji yamwagilizie mazao. Mazao shambani yamwagilizie maji ili yastawi, yakue vizuri. Mvua lazima inyeshe. Ndio maana Mungu alituletea mvua duniani tupate mazao tule. Bila mvua hatuli, tunakufa na njaa. Kwa na wewe bila mvua hauwezi kula. Bila mvua hauwezi kula. Ina maana karama yako itakufa. Utategemea kama nitakwenda nikabarikiwa, hautabarikiwa kwa sababu karama imekufa, haina nini? Maji. Haina maji. Kwa lazima karama itakufa. Mazao yasipopata maji, hata ungelima eka 200 ukazipanda ukategemea kuvuna, mvua ikakataa, eka 200 zote chini, zote, upate hata punje ya muhindi. Njaa inakuja katika maisha yako. Heka yote, eka 200. Wewe umelima kwa imani. Umelima kijua sasa hapa yani hapa naenda kutajirika. Naenda kuuza mazao mengine, mengine nitauza. Mvua inakaa inazima. Alafu jua wa hata kama imeshaanza kuchipua yanaunguzwa. Hauvuni. Njaa inaingia kwenye familia. Maana hujavuna. Umetumia gharama kulima lakini mvua imenyamaza. Mazao yamekauka. Hata ilikuwa imeshafikia hatua fulani ile ya jaiva, ikaja ni ukame la jua, yanakaushwa. Ndivyo ilivyo sisi. Sisi ni shamba la Mungu. Unaposikia bustani ya Eden, hapakuwa na bustani ya parachichi ya nyanya chungu ya nini. Bustani ya Eden ilikuwa ni watu aliyokuwa akiongoza Adamu. Sio bustani ya mboga mboga. Bustani haihusu Mungu chochote. Sio bustani ya mboga mboga au ya nyanya chungu. Unaposikia bustani ya Edeni, shamba la Mungu, wewe ni bustani ya Mungu wewe. Apewe sifa mtawala. Kwa ili wewe uive ukae na usalama, ili kusudi uje utumike vizuri na karama yako ichanue ikafungue wagonjwa kule, na baadaye Mungu akuvune, lazima mvua ikunyeshee ya neno ndani yako.
Amen. Ndio utakuwa bustani nzuri yenye majani mabichi. Umenyeshewa neno. Neno unapopokea linazidi kuyatoa magugu ndani yako. Kama una roho za nini za nini zinatoka kupitia neno unapolisikiza kwa makini. Unaposikiliza neno kwa makini, una tabia ya wizi itatolewa mle. Una tabia ya uzinzi itatolewa mle. Una tabia ya uongo itatolewa mle. Mungu anazidi kung'oa magugu ndani yako kupitia neno lake. Amen, haleluya. Na Mungu anazidi kupanda pando lake ndani yako, na anazidi kung'oa mapando ya shetani kupitia neno. Anazidi kukutakasa, kukusafisha, maana neno linatoka na nguvu, linakwenda kufanya ndani yako deliverance. Neno linamfanya mwanadamu awe na maisha mapya, ayatoke maisha ambayo aliyoyazoea, anatoka, anahama, anakuwa na maisha ya kiroho, maisha mapya, kwa sababu la neno la Mungu limembadilisha. Sema amina, mwana ufalme Ismaili. Haleluya, wana ufalme Ismaili. Sinaeleweka? Kwa hiyo lazima mvua inyeshe ili iondoe magugu ndani yako. Kama mvua haijanyesha, utabaki na uzinzi, utabaki na uongo, utabaki na tabia za kuzimu, utabaki na matabia mabaya yasiyopendeza Mungu. Hayo ndio magugu ndani ya kanisa. Kwa mwanadamu ambaye hapendi neno, ambaye hapendi kumwagiliziwa, lazima atabaki na tabia za asili, maana hataki neno. Lakini mwanadamu analipenda neno, lazima lile neno litamuisha, litamzaa kwa upya, litamtolea magugu, na Mungu atakaa ndani yake. Sema haleluya. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Mungu anatoa magugu, anayang'oa ndani yako. Hakuna mwanadamu awezee kuacha uzinzi bila Mungu kumsaidia. Nikwambie sasa, kwa mchezo wewe, hakuna mwanadamu awezee kuacha kuiba. Hiyo ni roho imekaa ndani yake, imepandwa na shetani. Hakuna mwanadamu awezee, mimi nimejikinai kabisa, siwezi. Hiyo ni roho tayari imepandwa, roho ya kumkinai Mungu. Nafikiri kwanza wewe unaweza kumkinai Mungu wewe kwa akili zako za binadamu, Mungu wa huyu uende wapi? Uende wapi kwake? Uende wapi? Roho hiyo inapandwa ndani yako ya kumkinai Mungu, maana umeipa njia, imeingia, imepanda, imepandwa na shetani. Kila kitu kibaya, kila ubaya wowote ambao mwanadamu anaishi nao unapandwa. Unapandwa na shetani, unapandwa ndani ya mwanadamu ili mwanadamu afarakanishwe na muumba wake, unapandwa. Sasa ili utoke, penda neno, likubali neno ambaye ni Mungu. Mungu ndiye anayemrekebisha mwanadamu. Ukilikubali neno, hilo neno litahamisha mlima wa uzinzi ndani yako, litahamisha uongo ndani yako, litahamisha magonjwa sugu ndani yako, litahamisha kila kibaya ndani yako. Neno linakwenda kutoa, kwa maana neno ni Mungu. Kwa kama neno ni Mungu, anahamisha. Maana umelikubali neno, umekubali kufundishwa, umekubali kushuka, sio mjanja mjanja ukatakataa neno. Mtu anayekataa neno, linapoleta neno alijaji ile neno. Unapolijaji neno, umemjaji Mungu, umekataa msaada. Nasaidia rais mtandao, msaada umekataa. Aendelee mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo mwanadamu anayekataa neno, huyu amevamiwa. Anamkataa Mungu kwa sababu ndani yake kuna ufalme wa giza. Tayari ameshaachia malango, shetani amekaa. Alipoachia malango, shetani akakaa. Aliyekaa shetani ndani yake anamkataa Mungu. Kwamba mimi siwezi, mabwana Huyu mimi nikae ndani yake nitawale. Kwa hiyo wewe ukiwa ngangari, ukiwa na msimamo, ukalipenda neno, ataachia, atahama, atatoka na Mungu ataingia, atapanga ndani yako. Amen. Apewe sifa mfalme Israeli. Atahama, ataachia ngazi tu kwa sababu ya msimamo wako wewe. Lakini wewe ukikosa msimamo, Mungu anakosa pa kupitia. Kwa sababu hata Mungu anakuangalia wewe ili akutendee jambo, anauangalia msimamo wako wewe, anaangalia umekaaje katika roho. Ukiwa umepelea umepungua, unamzoofisha. Lakini wewe ukiwa ngangari, tena ukawa ngangari, ibada lazima niende, maombi lazima nifanye, ibada lazima niende nikaisikize neno linibadilishe, linitolee uongo, nitolee tamaa za mwili, nitolee wizi, linitolee malumbano, maugomvi, chuki, hasira, liniondolee neno, linioshe, linizae upya, niwe mpya wa roho. Sema mimi na Bwana mfalme Israeli. Liniumbe neno kwa upya. Neno ndio maana Nikodemo alimfuata Yesu, akataka kuelewa kwamba huyu mbona na mamlaka, nikaitafute mamlaka yake nisimlie. Alijua alipata pataje mamlaka kubwa kama hii? Nikodemo alienda kwa Yesu. Yesu alimwambia Nikodemo, kubali kuzaliwa mara ya pili, ulizaliwe tena kwa mara ya pili, ndipo utakapomuona Mungu. Kama hujazaliwa hautamuona Mungu katika maisha yako. Ina maana kuzaa mara ya pili, maana akubali kushuka kwa Kristo, halafu asikilize neno litokalo kwa Mungu ndani ya Kristo. Hapo ndipo atazaliwa kwa mara ya pili kupitia neno la Mungu ndani ya Kristo. Maana Kristo alikuwa ana Mungu ndani. Kwa hiyo Nikodemo aliambiwa, wewe kaa chini, nisikilize mimi, nikufundishe ambacho unacho sicho hakiwezi kufikisha mbinguni ulichokibeba. Sasa mimi nimembeba Mungu wa kweli. Sasa nisikilize mimi, nikupe mwongozo, nikupe kweli, na kweli kuweke nini huru. Nikodemo alikuwa ni kiongozi wa dini mkubwa. Baada ya kumwona Yesu ana mamlaka kubwa, akamfuata usiku gizani. Ndipo akaanza kumhoji, kumwambia, na mimi naomba nijue kuna siri gani hapa, mbona wewe uko hivi? Tunaamini kabisa, tunajua kabisa wewe ni mwana wa Mungu, tunajua kabisa, ila tunakuwa tunakuponda kule, tunakuponda kule, lakini tunajua kabisa wewe una Mungu wa kweli. Mimi nimejitosa kuja kwako kuuliza unipe siri ya urembo. Ndipo Yesu akamwambia, shuka chini, kubali kujishusha, kubali nikuzee kwa mara ya ngapi? Ya pili. Ukikubali nikufundishe sasa, nikupe neno, ile neno likaa ndani yako, utamuona Mungu. Maana mimi ndani yangu mimi nina Mungu wa kweli. Apewe sifa mtawala, apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwamba ndani ya Mungu, ndani ya Nikodemo palikuwa pana Mungu, ila palikuwa na ujuzi tu wa kufundisha, ujuzi wa kibinadamu kama hawa wajuzi hao. Hawa ni wajuzi walioko kule. Alikuwa na ujuzi tu wa ujuzi, ameenda kupata kwenye elimu, ameupata au amepita pita sana Biblia tu akaona aanze kufundisha watu. Hayo ni ujuzi, lakini Mungu anakuwa hayupo ndani. Ufalme wa Mungu unakuwa haumo, ila kuna ujuzi, ila ufalme wa Mungu ndani unakuwa haumo. Anafundisha watu kupitia ujuzi wa kujua maandiko, lakini sio ufalme wa Mungu ndani, sio kuitwa na kutumwa, ila anatumia nini? Ujuzi. Atukuze mfalme Israeli. Ndipo akaenda akamwambia Yesu, tunajua kabisa wewe ni mwana wa Mungu, lakini hatujui. Tunajua hata tunapokuwa tunakupiga tunalumbana wewe, lakini tunajua siri wewe ni mwana wa Mungu. Naomba unipe siri, mbona umekuwa hivi wewe? Nipe siri. Ndipo Yesu akamwambia, wewe shuka chini, kaa chini, nikufundishe mimi. Hayo yote ya kule yatoe, futa kwenye fahamu zako kabisa, halafu ukae chini, mimi ndio nikupe elimu ya roho. Ukipokea elimu ya roho ndipo utakapomuona nani? Mungu. Kwamba neno la Mungu ndani ya mwana Kristo alitoe. Nikodemo akubali kulipokea ile neno na akubali kuzishika zile sheria. Hapo ndipo Mungu atakapoingia ndani ya Nikodemo.
Ahimidiwe mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo sasa hata leo sisi. Tukubali kushuka tulipate neno. Neno ndiyo Mungu. Watu tunapotembea, kama kuna janga lolote linataka kukupata, yule neno uliyopokea anakunong'oneza, wewe pitia njia hii, acha hii. Usipande gari, panda hii. Inakwenda kuongoza ile sauti, maana tayari neno ambaye ni Mungu yumo ndani yako. Kwa anakuwa anakutangulia na kusemesha yale mabaya barabarani, anakwenda kuambia ambia tena yale mabaya ya barabarani, anakwenda kunong'oneza na kuambia na kuambia na kuambia. Naona kuna mtitu ile sauti na mtitu na mtitu na mtitu na mtitu. Maana tayari umeshamnywa, yuko ndani yako, usibishane naye. Sema amina Bwana mfalme, apewe sifa mtawala. Unaona? Kwa hiyo neno ndiyo Mungu. Mwanadamu akilikataa neno amemkataa Mungu aliyemuumba. Maana Mungu huwezi kumuona. Mimi ndiyo Mungu nimekuja kukuhubiri. No. Tangu mwanzo Mungu alikaa ndani ya binadamu, akaweka makao ndani ya nyumba yake, nyumba aliyoichagua akaiteua, na akafunga nayo mkataba, kuanzia leo nitakaa humu. Hiyo ilikuwa ni nyumba yake, madhabahu yake kuu. Kwa anapokuwa na neno yule unayemuona, ananena roho ambaye ni Mungu ndani ya yule unayemuona. Unapokwenda kuombewa, anakuombea aliyemo ndani ya yule binadamu unayemuona. Sema mimi leo. Anapokutamkia, anakutamkia yule roho aliyemo ndani ya binadamu. Vita vinavyoinuka hawapigani na mwili. Vita yoyote ikimwinukia mtu aliye na Mungu, hapigani yeye wala hatafutu yeye, anapigana na roho. Sasa wataweza roho? Utapigana, utaweza? Utaiumbisha mwili huu, utapeleka huku, peleka huku, peleka huku, peleka huku, lakini roho iliyo ndani yake inazidi kunyamazisha tu zile dhuruba zote, mpaka zinanyamaza, mpaka zinaisha, mpaka zinachekwa. Sema mimi na Bwana mfalme Israeli. Mimi sishindani mwenyewe, nashindania na Bwana. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo unakuwa unavuka tu, unapita tu, likija hili unachagua umelimaliza. Linakuja lingine unalimaliza. Unaona ni kubwa mno hili. Hili tutaliweza hili. Yule aliyomo ndani yako ndio aliyepambana, sio wewe. Anayepambana ni yule uliyompokea. Aliyokaa ndani yako ndio mwenye vita. Vita sio yako, vita vya yule ambaye umembeba. Sema mimi na Bwana mfalme Israeli. Na yeye ndiye anakushindania, na yeye ndiye anamaliza kila kitu na anakuacha huru. Likija lingine anayetafuta ndani yako, ndani yako. Sema haleluya. Wewe mruhusu tu apigane. Usianze sasa nitafanyaje? Nitafanya, unamziba roho kusaidia. Sasa nitafuta jamani, Mungu wangu msini. Sasa jamani, nifanye jamani, hili nzito hili. Mbona ile kubwa sana jamani mimi? Mimi la kwako. Wewe unaweza kulivuka wewe? Hata kidogo wewe unaweza wewe. Mwambie Zumaridi, pigana wewe, najua unatafuta ni wewe wala sio mimi. Unatafuta wewe uliomo ndani yangu na sio mimi. Kwa hiyo kesi pigana. Naomba hapa nivuke. Naomba nivuke, singine hicho kitu mbele yangu. Singine weka mlango wa kupitia mimi nipite nisonge mbele. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Kinatafutwa kitu cha thamani ulicho nacho wewe. Kwa sababu wewe ndio umekibeba. Sasa lazima wewe utafutwe, maana chenyewe hakionekani. Utatafutwa wewe ambaye umekibeba, uzoofishwe. Ukizoofishwa wewe, ukikubali kuzoofishwa mpaka kichoko ndani yako kinazoofika. Wewe kama ni baraka yako unazoofisha mwenyewe. Kama ni utumishi wako wa baadaye mkubwa Mungu amekupangia unazoofisha mwenyewe. Kama ni mafanikio yako unazoofisha mwenyewe, maana umekubali kushindwa. Apewe sifa mfalme Israeli. Umekubali kushindwa, umezoofika. Si mimi sasa hapa, yani mimi sioni hata njia ya kupitia. Kazi ya Mungu ngumu sana. Maisha gani haya? Unamzoofisha Mungu wewe? Vaa msuli wa imani. Kama baba yako amekaa gerezani mwaka mzima alikuwa bado yuko gado, Na anakujenga ulioko na uraia. Wewe ulioko uraia tunayumba. Aliyoko gerezani iko strong. Wewe uko uraia huko. Haleluya, mfalme Israeli. Dhaifu wa imani anachagua majaribu. Lakini mwenye imani hata nimekuja mlima kama Kilimanjaro utabomoshwa mbele yake ule mlima kwa sababu ya imani. Say amen. Say amen, haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Unasimama imara. Kubeba ufalme wa Mungu sio kubeba pipi au jojo. Kubeba ufalme wa Mungu sio kubeba kitumbua. Ukikubali kubeba ufalme wa Mungu umetangaza vita. Maana umebeba Mungu. Kubali mabaya yote yake na uyashinde. Kubali kuyashinda, na hiyo ndio nguvu yako ya baadaye kusimamia katika utumishi wako. Ufalme wa Mungu sio kubeba kitumbua wala jojo. Kubeba ufalme wa Mungu umebeba vita. Maana wanadamu wengi hapa duniani wamebeba ibilisi, wamebeba shetani ndani yao. Kwa hiyo ukiubeba Mungu, lazima mwanadamu aliyebeba shetani atakuirukia. Na ukiubeba ufalme wa Mungu, kubali majaribu. Lazima ujaribiwe. Tunamwona Yesu, Mungu aliruhusu majaribu kwake. Tunamwona Ayubu, Mungu aliruhusu majaribu kwa Ayubu. Tunamwona Paulo mtume. Tunamwona Paulo mtume wa Korinto. Mungu aliruhusu majaribu Paulo yamkute. Na hata gerezani Paulo alienda. Hata mitume walijaribiwa na gerezani walienda na walisumbuliwa sana kipindi wanatangaza jina la Yesu lililokuwa na ukweli ndani. Kwa nini alisumbuliwa? Kwa sababu alibeba kweli. Siku zote kweli inakataliwa, lakini ule uongo unafunikwa. Ule ukweli unapigwa vita ili kuzimisha ule ukweli. Lakini sasa mwamba huyu hapa hazimishiwi ukweli. Sema bado. Moyo ponje. Mkidasa kwamba kuna visimu vyenu huko. Tuma. Tuma huko, ende sambaza mwamba huyu hapa. Haleluya. Siku zote msema kweli, chunguze. Mtu yoyote, sekta yoyote, akiwa mkweli lazima atangaze vita, lazimishwe. Ili ule uovu na ubaya uenee. Kweli inapotokea sehemu yoyote yoyote, kweli ikitokea tu inazimishwa. Mtu lazima hata uwawe, awindwe, kwa sababu amesema nini? Kweli. Kwa sababu shetani aliigeuza kweli ya Mungu, akaigeuza akaleta uongo. Kwa hiyo uongo ndio uenee duniani, kweli ya Mungu nyamaze. Sasa mwamba huyu hapa ameleta kweli na itaenea. Say amen, haleluya. Au sio watumishi wa Mungu? Kweli itafanyaje? Kweli itaenea. Mwamba huyu hapa kaileta kweli. Hakuna mwanadamu yeyote atakayeizimisha kweli iliyomo ndani ya kifua changu. Hayupo. Mwamba, jina lazima lienee, lazima jina Ameshahama kwa Daudi, akaingia ndani ya agano jipya la Yesu. Sasa wanadamu walikutwa wanaita yale majina, Mungu akasema ndani ya Yesu, niabuduni mimi, niaminini mimi, ndani ya Kristo niwaweke huru. Watu walikataa kwa sababu walikaririshwa majina ya kale, wakati Mungu ameshahama kwao, kaingia kwenye agano jipya. Sasa na leo Mungu amehama kwa Yesu. Mungu amehama kwa kina Ibrahimu akaingia kwa Yesu. Kwa Yesu akahama kaingia kwa mwamba huyu hapa. Sema kwa jina hili walikatae, walipige vita, waliinukie, walitukane, ndiyo jina pekee watakaoliabudu. Wataliabudu, watalipigia makofi, watasujudu chini ya Zumaridi Mungu, chini ya jua watasujudu. Ukimwangalia mwanadamu anayejiamini, tena ukiangalia bodi ni la kike, ni la kike, la kike, lakini ndani inaitwa baba, kwa sababu baba wa baba amekaa ndani yangu. Amen. Kwa ukimwona mwanadamu ana ujasiri, mwanadamu ana imani, ana ujasiri, ujue ndani yake iko Mungu mwenye ujasiri zaidi ya binadamu wote. Sema amina wana mfalme. Amina leo watumishi wa Mungu. Nasema uongo watoto wangu? Ndivyo ilivyo. Mungu lazima ainue mtu mwanadamu anayeonekana, kisha akae kwa mwanadamu anayeonekana, atoe huduma kwa watu wanayewaona akiwa ndani ya mwanadamu anayeonekana. Hii masuala ya kusomea chuo cha Biblia ndio inakuja kwa hizo, hiyo hamna hiyo. Unatumika kwa ujuzi. Why ujuzi? Why ujuzi? Why ujuzi? Mungu hawezi kufanyia ujuzi. Why ujuzi? Wewe unaweza kutaka kupuka ujuzi? Unaweza kumpeleka mtu katika ufalme kwa ujuzi wako, wa elimu yako, umpeleke mtu mbinguni, umvunjie mtu maagano yake yaliyofunga kwa ujuzi. Why ujuzi? Nani alienda mbinguni kwa ujuzi wake? Kwamba akapaa akaenda mbinguni akasifu na kuabudu kwa ujuzi. Na Mungu analeta ujuzi. Mungu lazima kutokea akupe mamlaka ya kuongoza wanadamu wake alioumba. Hivi Watanzania hamjagundua tu kama Zumaridi nini? Bado mko gizani. Yaani bado hamjagundua heka heka zote hizo Mungu aliziruhusu. Bado hamjagundua kama Zumaridi na nini? Basi toeni blanketi. Toeni blanketi. Eti Watanzania hamjagundua tu. Dunia hamjagundua tu kwamba huyu mama si mama, si bibi, si mzee, si binti. Hamjagundua tu kama nani? Hata mafundisho basi yawafungue fahamu mgundue. Lakini walioko katika kiroho zaidi wananijua, wanajua mwamba huyu hapa. Walioko kiroho washauri. Sema amen. Nani kama baba? Bado hiki mnaenda kunijua. Kama mmeangalia mablanketi mtayatoa tu. Tena mtayatoa wenyewe, pamepambazuka. Kumbe ni hivi ndio. One day. One day. Inakuja. Inakuja one day. Mnaenda kunijua. One day. Mnaenda kunijua. Siku One day, one day tayari unamwona mtumishi wa Mungu Zumaridi amepepea na yeye aliwaambia one day, sio hapa. Aliwaambia one day mtanijua. One day mtanijua. One day utanijua kwamba huyu kweli ndani yake alikuwa na Mungu wa kweli. One day. Binadamu gani asiyetikisika? Muda anatoka gerezani, muda ndio afifie, ndio analipuka. Sasa singeshangaa hapo hapo. Hapo hapo tu pale gani hicho kilikuwa kipimo chenu cha kugundua huyu mama na shetani au mama na Mungu. Kile kilikuwa ni kipimo tosha. Wanatoka wamenyooka. Cheza gereza wewe. Cheza gereza wewe. Kama mtu huna Mungu, unacheza gereza unatoka umenyooka. Hutaki tena Zumaridi atukuzwe au nani atukuzwe. Fukuza watokeni hapa. Dada. Unafikiri ningeita watu hapa katoka. Kauza tanyanya, maisha kwa gerezani siyawezi. Unatoka umenyooka kwa Zumaridi atukuzwe. Una watu tukuzwa. Kauza nyanya vitunguu huko. Mtani sokoni. Unatoka umenyooka. Cheza gereza wewe. Unaamka asubuhi unasalimia gereza, shikamoo gereza. Unaipa heshima yake gereza, inaweza kunyoosha. Mchezo, lakini mimi nitoka ndio kwanza wewe. Bado hamjaelewa. Fungukeni akili muelewe. Fungukeni, msifunike funike blanketi hizo. One day lakini. Kama shetani kaangania one day atawaachia. Atawaachia tu, maana nyinyi mali ya Mungu. Kwa kama kawabana one day, siku hii atakuja kuachia na mtapambazuka na mtaabudu na mtashuka na mtaniita baba, mtaniita baba. Mimi ndio baba. Mtaniita baba mwingine. Mtaniita baba. Tukana, dhihaki, fanya mambo yako tu, utaniita nani? Baba. One day. Utaniita baba. One day utaniita nini? Baba. Najiamini. Sema bila maana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa Mungu wote. Mimi nina neno, sina maneno, nina neno. Sina nini? Sina maneno, sina maandiko. Maandiko pamoja na neno ni vitu viwili tofauti. Neno ni mtu anakabidhiwa, anafunga agano na Mungu. Neno ambaye ni Mungu anakaa ndani yake, analeta injili duniani. Maandiko ni yule anayekwenda kwenye vyuo vya Biblia, anakwenda kusoma yale maandiko ya watumishi waliomaliza nini kazi, anaweka hapa yale maandiko, na maandiko yale ni mafumbo, mafumbo yamefungwa. Kwa hiyo anachukua huko anaweka hapa, wala hajui maana ya maandiko. Kwa hiyo analetea watu wakati hajui maana ya yale maandiko. Hayo ndio maandiko ambayo hayana uhai. Jamani, mwanadamu analala na Bible na analogwa, lakini aliyelala na neno harogwi. Aliyelala na neno harogwi. Aliyelala na Biblia ameweka mchango wake, anaingiliwa na Biblia yake na analogwa. Aliyelala na neno la Mungu ndani yake harogwi wala hasogelewi, maana kambeba Mungu ambaye ni neno. Sema neno. Uongo, uongo. Uongo, uongo. Hapa mtu amenyweshwa maji ya maiti, sio maji ya maiti. Sio hayajanyweshwa maji ya maiti, na utayabanua haya. Yamekula chakula kilicho na uhai. Sema ya banua haya. Wameshakuwa makonki. Sasa msho wa Mungu. Yatembea muda wote na hubiri neno la Bwana, tukikutana na mtu mmoja anaanza kutoa neno, anaanza kuhamisha watu. Uyatoi haya.
Kwa sababu ya neno. Anakutana na neno, sio maandiko. Neno tamu. Anatamani akesha analisikiliza. Utamtoa sasa wa hivyo. Kesha shiba misuli yote imejaa neno. Misuli yake neno, ubongo wake neno, kila kitu neno, pua, vinyweleo, macho, nini, yote. Sema mimi mwana mfano. Huwezi kumtoa mtu aliyekunywa maji ya Zumaridi. Huwezi ukamtoa aliyekunywa maji sio ya kisima haya. Haya sio maji ya kisima. Haya ni maji ya mvua yasiyodondokewa na uchafu wala kunguni wala na kukojolewa na mbwa. Maji yametoka wapi? Juu. Ya kisima. Chini. Mbwa anapitia kwenye kisima anakojoa. Mende anapita pale anadumbukia. Chini ni uchafu wa takataka zote za chini ziko mle. Alafu wanachotewa wanaambiwa kunyweni maji haya hapa. Matokeo yake wanaanza kuugua magonjwa. Ndio sana mtu anaenda kusomea chuo cha Biblia, yaani makisima. Maji ya kisima hayo. Maji ya nini hayo? Maji ya kisima wamejichimbia wenyewe. Wamejichimbia wenyewe. Alafu analeta Yesu anasema. Yesu yuko wapi? Yuko wapi? Anasema yuko wapi? Tunamtaka aseme yeye na mwili wake na sura yake. Na kama alipopisha Zumaridi anasema. Maji ya kisima, tunataka maji ya kisima sasa yamekojolewa na wadudu wote mbalimbali. Tunataka maji ya mvua sisi. Neno la Mungu litokalo juu ni maji ya mvua. Ndio haya wanakunywa haya. Sasa hawa wanakunywa maji ya mvua, wanakunywa neno litokalo juu. Liko hivi, limeshuka katika ufalme. Alafu wanakula, wanakunywa ambao hawajaliwahi kunywa popote. Sasa ukimsogezea maji ya kisima atakuelewa wewe? Umsogezee maji ya kisima. Yesu anasema, wakati anajua Yesu asema. Kaa tayari, Yesu atoa unabii. Yesu atoa unabii, kaa tayari. Yuko wapi atoa unabii? Yuko wapi? Hamna cha Yesu anasema hapa. Wewe kama wewe unajiamini mtumishi wa Mungu, kwa nini wataje watumishi wa Mungu waliomaliza? Kama unajiamini, taja jina lako. Si Mungu yuko ndani yako? Sasa kwa nini unataja watu ambao walitumika? Kwa nini unataja watumishi wenzako ambao walitumika? Ambao Mungu aliwatumia, na wenyewe walikuwa ni binadamu, Mungu aliwatumia. Sasa iweje wataje wale? Kwa hiyo wewe na wewe unajiita mtumishi. Sasa utumishi wako uko wapi? Sababu tuambie Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa ndani yake. Sasa leo wewe ni Musa au wewe ni Mwanangamboya, yule ni Ibrahimu, na wewe Mwanangamboya jina lako na John. John wewe unapaswa uwe na Mungu, John uwe na Mungu akutume Mungu wewe kama wewe John. Usimame kama wewe John, usiite Ibrahimu ya Isaka ya. Wale walikuwa ni binadamu, vizazi vilivyopita Mungu aliwatumia. Sasa wewe leo unaposema Mungu wa John, kumbe wewe huna ndani yako Mungu, kaa pembeni. Naongea uongo? Hiki kitu kina ukweli au kina uongo ndani? Kina ukweli. Sasa wewe unajiita umesoma PhD sina na philosophy imejaa ndani ufahamu wako. Sasa wewe uliyesoma, alafu anakuja mtu ambaye hajasoma ndio unaomba kufundisha. Hivi inaingia akilini kwamba wewe umesoma kila kitu, umesoma, una maelimu na kila kitu, si ndio watumishi wa Mungu? Halafu unakuja aliyesoma anakaa pembeni, unakuja wewe ambaye hujasoma ndio unasimama kufundisha wanafunzi darasani wakati una elimu. Hapo mwenye elimu yupi? Aliyesoma akakaa pembeni ndiye anatakiwa kuwafundisha wale wanafunzi. Hapo tunaenda kibinadamu sasa, sio kimwili. Mzee mmoja hapo kasoma na masters na manini, huyo mzee anayo. Sasa aje mtu mwingine badala yake asimame na yeye aanze kufundisha. Aanze kufundisha kati mwenye elimu ni huyo. Mwenye Nini? Wakati wewe huna elimu yoyote, mwenye elimu hayupo au ameshaga kufa, na wewe unasimama. Kaka yangu alikuwa na elimu hii, alikuwa anafundisha chuo kikuu. Kwa sababu kaka yangu amekufa, nasimama mimi kufundisha. Mungu tusaidie. Si ndio hiyo sasa tafasiri yake? Ndio hiyo. Kwamba kwenye familia palikuwa na kaka yangu msomi sana, ila wewe hujasoma hata, umemalizia la saba tu au form 4 umeishia hapo. Sasa kaka yangu amekufa. Sasa nikaishikia nafasi yake nifundishe wale wanafunzi. Hapo hujapata. Bado hujapata picha mtumishi uliyekaa hapa. Au hujapata bado picha? Ndivyo wanavyofanya sasa wachungaji. Ndivyo wanavyofanya wachungaji. Yesu ndio alikuwepo, alikuwa na mamlaka yote. Mungu alimkabidhi vitu, akamjaza kila kitu, akafufua wafu, akafanya hivi. Sasa amekufa, hayupo, yuko mbinguni. Na wewe unasimama, Yesu anasema, unachukua nafasi ya Yesu, wewe una nini ndani yako? Una nini wewe? Unaibeba nafasi ya Yesu. Wewe una nini? Mwenzako alibeba, alikuwa na mali, alikuwa na vitu ambavyo Mungu amemjaza. Sasa kaondoka duniani, unakama nafasi ya Yesu. Unaikama nafasi, una nini sasa? Mwenzako alikuwa na vitu na hauna, na ndio maana unaita jina la yule, kwa sababu wewe huna. Ungekuwa navyo, Mungu amekutokea, amekupa mamlaka na vitu vyote amekuwekea, usingeita jina la yule, ungeita la kwako, kwa sababu Mungu amekujaza vitu. Kwa sababu Mungu hajakujaza vitu vya zamani, hauna chochote kile. Ulichokifanya wewe ni kwenda kuchukua kaujuzi ka maandiko yale ya kwenye kichwa chako kisha uanze kuhubiri. Lakini ule ufalme, ile mamlaka, ile kufunga mkataba na Mungu, no. Mwana jinsi watu wanavyoliwa kekundu sasa kule. Unajua kekundu, unajua kekundu. Yaani wanaliwa kekundu. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus. Jesus alikuwa na vitu vya thamani. Kwa nini uchukue elimu ya mtu ukae naye wewe elimu? Yule alikuwa na elimu ya Mungu. Na ndio maana Jesus Kristo alikuta watu wanatangaza habari za Mungu lakini hawajatumwa. Kwa nini Mungu alimwambia wazimishe wale kisha achukue utawala yeye? Kwa sababu Mungu haikujalisha kama aliita majina yale. Haikujalisha, maana alikuta watu wanaita Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nani, Mungu wa nani. Alikuta watu wanaita hayo majina. Lakini Mungu alimwambia mtawala ni wewe. Hao wote napaswa washuke kwako kusikize wewe. Mimi Mungu siko ndani yao. Haijalishi wanaita majina ya watumishi wangu, lakini ndani yao mimi Mungu simo. Wanatakiwa washuke kwako. Bali Mungu niko nini? Kwako. Haijalishi wanatumia majina. Yale majina ni kama mapambo tu, lakini mamlaka yangu mimi Mungu haimo ndani yao. Wasijawatuma wala kuwatokea kwako kwa yangu mimi Mungu. Yeye anatumia majina ili kukamata wanadamu tu wapate kusadiki na kuamini kwamba ni watumishi wa Mungu. Lakini sio. Ndio maana Yesu ikatokea vita kubwa. Kwa sababu hawakutaka kuacha tonge zao, hawakutaka kuacha matonge yao. Haiwezekani mimi niache tonge lishakuwa papo niambie mimi nije kwako Zumaridi wewe. Wewe mtoto wa kike mdogo hivi mimi nije kwako utakuja wewe baba. Lakini wewe utakuja, wenzako wameshatangulia, wewe uko njiani. Au unaongea kwa watumishi. Hakuna msato huo. Haiwezekani binti mdogo utakuja kwa binti yule utashuka na utalamba miguu ya binti. Unajua hili jambo ambalo liko wazi. Iko wazi kabisa jamaa watumishi wa Mungu. Labda kwa sababu wenzetu wamefungwa fahamu tu. Yaani mtu asome wengine, aende mpaka masters mwingine, apate elimu mpaka ya master mapezi huko mwingine, halafu afe kwenye familia, alafu yule ambaye hajasoma ndio aje ashike aseme kama nimekuja kuwaongoza tu kaka yangu amekufa. Yaani baba jamani, unajua kitu kiko wazi.
Amepata picha hapo nilichokuambia. Si umepata kabisa picha? Hata wewe unaweza kukaa tena kwa mchungaji kama usikize wewe. Ukakaa kabisa ukasema amina. Bwana Yesu asifiwe, amina. Lakini ndio kufungua fahamu hiyo. Aliyesoma mwingine kafa. Halafu unasema namna gani vipi? Uongoze watu ile pale chuo kikuu sasa. Alikuwa kakangu hapa Ngonja tumemzika jana. Kwa sasa nafasi yake nimekuja kuisimamia sasa mimi nifundisha wanafunzi maana amefariki. Wewe una cheti? Ulishala ngapi? Niishia form 2. Form 2. Hata wanafunzi wenyewe wamekuzidi waliokaa hapo. Umeona ndio yanayoendelea duniani. Aliyetokewa ni mwingine. Aliyefunga mkataba na Mungu ni mwingine. Sasa ule mkataba na Mungu umeisha. Wewe unachukua tu kajina, unaenda kusomea, unakuja unaanza kufundisha watu. Mwenzako alikuwa na vitu vya kimungu ndani yake vya kuweza kuwafundisha hao wamjue Mungu. Mungu alikuwa amemjazia vile vitu. Sasa wewe umechukua katika jina, afu unaenda kusomea, ukajaza ujinga ndani, afu unakuja unasema Bwana Yesu asifiwe. Sema hivi haya mtu yazungumza yanapewa nini? Na hapa neno kama hili. Na hapa neno kama hili yanashiba, hayawezi akasikiza. Biblia inasema ila haiongei. Inasemea wapi kati haiongei? Ni maandiko tu haya. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo, Ndivyo ilivyo. Mungu anatenda kazi kwa wakati na majira na saa. Ndio maana watu wanalogwa huko mtaani, wanachezewa, wanafanywa ya kufanyiwa. Kwa sababu wanagaragazwa, kwa sababu viongozi wao wamerisi vitu ambavyo si, wamerisi majina alafu ile mamlaka hawana. Sio tu kuchukua tu jina unaanza kuitumia ile mamlaka yule mwenye jina unayo. Mamlaka ya yule mwenye jina unayo? Sina. Hata kama una mamlaka unapeleka hapo watu wote hao. Nani amekupa fursa kuongoza wanadamu wakati mamlaka Mungu hajakupa? Kuongoza au kupeleka mbinguni ni kipengele kikubwa sana hicho. Sio tu kumuongoza ongoza tu, kumuongoza ongoza tu, kumuongoza ongoza tu. Matokeo yake sasa ameleta jina alafu mamlaka imetoa kuzimu. Mnaita jina Bwana Yesu asifiwe, mamlaka mnatoa chini. Unaona kitu kama hicho sasa? Bwana Yesu asifiwe, lakini nyuma ya pazia unatoa makafara. Bwana Yesu asifiwe, kufanya hivi watu wanadoroka, watu wote ai baba na upako, kautoa chini ule upako. Kautoa chini. Weka msimamo Bwana mfalme Zumaridi. Amen. Simama na neno likae ndani yako. Neno likishiba, likakaa, unakuwa na ushujaa na ujasiri. Vita yoyote ikija mbele yako, yule Mungu ambaye ni neno anaimaliza. Nakwambia anaimaliza. Amen. Usiyumbe yumbe. Wewe weka msimamo tu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.